Kwenye video hii tutakwenda kukata mkono kama unavyoonekana kwenye thumbnail. Tuanze pamoja. Cha kwanza uwe na vipimo vya mikono unaoenda kukata. Vipimo vyangu ni urefu 10, upana ni 10 pia, kwapa la gauni ni 8. Kwa hiyo nitakunja kitambaa changu kama hivi. Hapa nimekunja mara mbili kwa sababu nataka nitoe mikono miwili. Nitakunja hivi, halafu pia nitakunja hivi, kwa vinakuwa vinne. Hapa itatoka mikono yangu yote miwili. Tutaanza na kwapa. Kwapa ni 8. Kwa utapima kwapa 8, nataka nianzie hapa. Kwapa 8 mpaka hapa, lakini tutaweka 9 na kushonea. Kwa hiyo nitaongeza mpaka hapa. Urefu ni 10 tumesema. 10 yetu inaishia hapa, lakini mimi nitaongeza pia inchi 1 kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo itakuwa 11 hapa. Upana tumesema ni 10, ukigawa mara mbili inakuwa 5. 5 yetu inaishia hapa, lakini nitaongeza inchi 1 na nusu ya kushonea. Nitaongeza inchi 1 ya kushonea hapa. Baada ya hapo tutalinganisha kutoka kwenye kwapa mpaka kwenye upana wetu kwa kama hivi. Kwa hiyo huu ndo mchoro wa shati la kawaida, wa mkono wa kawaida wa shati. Naona kama vipimo vinavyoonekana kwa hivi. Tutapakata hapa kwanza kama hivi. Hapo unaweka alama kwa sababu ndio tutakapoanzia kushona. Baada ya hapo, unaona huu ni mkono wa kawaida wa shati kabisa, ni wa kawaida. Lakini kama hapo kwenye thumbnail mkono wa solo, tunaendelea. Unakunja tena hapa. Hii ni mikono miwili kama inavyoonekana. Unachukua kitambaa kingine kama hiki na kikunja mara mbili kama hapa. Nakunja tena kwa sababu nataka vitoke vitambaa vya mikono miwili, solo mbili. Nakunja tena katikati kama hivi panavyoonekana hapa. Baada ya hapo sasa tunachora. Upana wa mkono wetu ni 5, sawa? Na urefu wa solo nataka uwe na inchi 5. Kwa hiyo inchi 5 itaishia hapa. Nitaongeza inchi 1 na inchi 1 ya kushonea hapa hivi. Upana ni 5. Kwa hiyo upana ni 5 utaishia hapa. Hii ni solo naenda kukata. Nadhani jinsi ya kukata solo nishawafundisha. Unaweka hivi tape measure yako, unaweka alama, unachora hivyo sehemu ulizoweka alama, na kwa chini pia unafanya hivyo hivyo ili solo yako iweze kuonekana vizuri na inakuwa imelingana vizuri sehemu zote. Kwa hiyo chaki yangu imepita hapa, pia nitakata kama hivi unavyoona. Sehemu nilizoweka alama nitazikata, na huko chini nitakata pia. Naona kwa baada ya kukata itaonekana kama hivyo. Naona hapa viko viwili. Kwa hiyo nikishona mkono utakuwa kama hivi. Naona mkono utakuwa hivi kama hapo. Asanteni kwa kuangalia video.
Karibuni tena, tutakwenda kushona huu mkono wetu ambao tuliukata, ni mkono wa solo. Tuliukata, nadhani mnakumbuka, tulikuwa wote.
Kwanza unatakiwa ukatie laini mkono ambao ule ni wa kawaida wa shati kabla kuiunga soro. Unatakiwa ukatie. Mimi nishakatia lining. Kwa kinachofuata ni kugeuzia. Tutaanza na huu mkono kwanza. Tutaanza na mkono mmoja tunageuzia kama hivi. Tutapashona hapa na mkono mwingine tutafanya hivyo hivyo, sawa? Hakikisha unalinganisha vizuri pasije pakana kupelea pelea. Vizuri. Mkono wa kwanza na ule mwingine. Baada ya hapo tunakazia kama hivi. Unaona ninavyofanya mie, naona natakiwa kazie hivyo hivyo. Kazia kote sehemu mbili. Baada ya hapo pataonekana kama hivi. Naona. Na mwingine utafungua, utakazia tena hapa, utapitisha kushona kama ninavyofanya mie. Baada ya kukazia huko chini itabidi ulinganishe na vyote viwili. Utalinganisha vyote hivi. Baada ya hapo mikono yako miwili itaonekana kama hivi. Baada ya hapo sasa tunaiunga hii mikono miwili. Tutaanza na wa kwanza. Kumbuka upana wa huku tulisema unatakiwa uwe inchi 8. Kwa hiyo utapima inchi 8. Inchi 8, inchi 8 iko hapa. Tutaanzia hapa kwenye inchi 8. Ini ni 5 tulisema upana, kwa 5 ipo hapa. Kuja mpaka hapa. Utafanya hivyo na mkono mwingine. Utapima 8 upana kwa juu na kwa chini 5. Baada ya hapo kigeuza mikono itaonekana kama hivi. Tutaenda kuvipinda vile visolo vyetu kwa chini, tutavipinda vyote viwili. Tutaenda kuvipinda. Isa vishapindwa visolo vyetu vya gauni. Sasa kinachofuata hapa ni kuvichomeka. Tutavipachika ndani ya hii soro. Hii soro inaonekana kubwa, kwa tutaweka malinda ya mbalimbali. Unaweza kuamua kuweka malinda mawili, matatu, madogo madogo au kuweka moja kubwa. Ni wewe mwenyewe utakavyoamua. Kwa hiyo tutachomeka kama hivi. Tutaanza kuweka, tutaanza kushona hivyo na malinda tunaweka. Baada ya kuunga vitakuwa kama hivi. Mimi nimeweka malinda mengi mengi, lakini wewe ukipenda unaweza kuweka malinda mawili, mangapi. Ni mwisho. Karibuni, naomba subscribe kama hujasubscribe ili uweze kupata video zingine zinazofuata. Nitakuwekea link hapo chini ya kuunga gauni zima la off shoulder kama tulivyolikata, tutaliunga gauni zima kwa utakliki pale ili uweze kuliangalia.